Na mambo vipi, mpenzi wa soka nchini Tanzania? Hawa ni Dodoma Jiji na huyu ni kocha wao mkuu Mecky Maxime akihakikisha kwamba mazoezi yanaenda vizuri kabisa. Wako hapa kwenye dimba la New Amaan Complex wakifanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans hapa visiwani Zanzibar. Wako hapa wafanya mazoezi ya mwisho ni saa moja, baadaye pia watakuja Young Africans nao watafanya saa moja, then kila kitu kitakuwa kishakamilika. Nipo ndani ya dimba la New Amaan Complex kama ambavyo unaona dimba hili zuri kabisa ambako pia ndo hapa hapa fainali ya shirikisho barani Afrika ilifanyika ambapo Simba alikubali kutoa sare ya goli 1-1 na karuhusu kufungwa kwa magoli 3-1 kwenye aggregate. Lakini story kubwa ni kwamba Dodoma Jiji wako hapa wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Young Africans. Kama ilivyo kawaida, haya ni mazoezi ya upande wa Young Africans, mazoezi ya mwisho ambayo anafanya kwenye uwanja huu wa Amani ambao uko pembeni kidogo na dimba la Amani kwa ajili ya kuendea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Bwana, unamwona Mwamnyeto kapteni, Pacome Zouzoua, Ndathiri yule pale, Chado Kaboka, unamwona Duke Abuya, Aziza Andabwile, Kibwana Shomari, Lydia Aucho Doctor, wote unamwona Clatous Chota Chama, Dickson Job, Ibra Baka, Ikanga Lombo, Maxi Mpia Nzengeli, Dennis Nkane, wote hawa, Mzize, Clement Mzize, wote wapo isipokuwa tu Prince Dube ndio mchezaji ambaye hapa hayupo. Kumbuka pia aliumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons kule Mbeya. Kwa hiyo hichi ndio kikosi kizima cha Young Africans kikipasha kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia kama unamuona kesho, yes, kikosi hiki hapa kikosi cha Young Africans kikiendelea na mazoezi hapa. Yes, Chado Kaboka, yes, Ikanga Lombo, Chama yule kule, Clatous Chota Chama yule pale kama unamuona vizuri. Yes. Kama ilivyo kawaida, haya ni mazoezi ya upande wa Young Africans, mazoezi ya mwisho ambayo anafanya kwenye uwanja huu wa Amani ambao uko pembeni kidogo na dimba la Amani kwa ajili ya kuendea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Bwana, unamwona Mwamnyeto kapteni, Pacome Zouzoua, Ndathiri yule pale, Chado Kaboka, unamwona Duke Abuya, Aziza Andabwile, Kibwana Shomari, Lydia Aucho Doctor, wote unamwona Clatous Chota Chama, Dickson Job, Ibra Baka, Ikanga Lombo, Maxi Mpia Nzengeli, Dennis Nkane, wote hawa, Mzize, Clement Mzize, wote wapo isipokuwa tu Prince Dube ndio mchezaji ambaye hapa hayupo. Kumbuka pia aliumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons kule Mbeya. Kwa hiyo hichi ndio kikosi kizima cha Young Africans kikipasha kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia kama unamuona Prince Dube huyo yule kule akiwa anafanya mazoezi peke yake, kwa pembeni namuona kocha Melody Hamdi na wasaidizi wake Abdullah Mwalimu pia yuko pale, Prince Dube yule pale, huyu hapa anatoka, manake hatahusika kwenye mchezo pia wa kesho kwa sababu ana majeraha. Na kama nilivyomuuliza swali mwalimu asubuhi kwamba kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba wachezaji wangapi watamisa, akasema huyu Dube, lakini pia Msonda ni mmoja kati ya wachezaji ambao watamisi kwenye mchezo wa kesho. Yes, kikosi hiki hapa kikosi cha Young Africans kikiendelea na mazoezi hapa. Yes, Chado Kaboka, yes, Ikanga Lombo, Chama yule kule, Clatous Chota Chama yule pale, kama unamuona vizuri. Yes. Na mambo vipi, mpenzi wa soka nchini Tanzania? Hawa ni Dodoma Jiji na huyu ni kocha wao mkuu Mecky Maxime akihakikisha kwamba mazoezi yanaenda vizuri kabisa. Wako hapa kwenye dimba la New Amaan Complex wakifanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans hapa visiwani Zanzibar. Wako hapa wafanya mazoezi ya mwisho ni saa moja, baadaye pia watakuja Young Africans nao watafanya saa moja, then kila kitu kitakuwa kishakamilika. Nipo ndani ya dimba la New Amaan Complex kama ambavyo unaona dimba hili zuri kabisa ambako pia ndo hapa hapa fainali ya shirikisho barani Afrika ilifanyika ambapo Simba alikubali kutoa sare ya goli 1-1 na karuhusu kufungwa kwa magoli 3-1 kwenye aggregate. Lakini story kubwa ni kwamba Dodoma Jiji wako hapa wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Young Africans. Huyu hapa anatoka, manake hatahusika kwenye mchezo pia wa kesho kwa sababu ana majeraha. Na kama nilivyomuuliza swali mwalimu asubuhi kwamba kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba wachezaji wangapi watamisa, akasema huyu Dube lakini pia Msonda ni mmoja kati ya wachezaji ambao watamisi kwenye mchezo wa kesho. Prince Dube huyu yule kule akiwa anafanya mazoezi peke yake kwa pembeni namuona kocha Melody Hamdi na wasaidizi wake Abdul Mwalimu pia yuko pale Prince Dube yule pale. Kama ilivyo kawaida, haya ni mazoezi ya upande wa Young Africans, mazoezi ya mwisho ambayo anafanya kwenye uwanja huu wa Amani ambao uko pembeni kidogo na dimba la Amani kwa ajili ya kuendea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Bwana, unamwona Mwamnyeto kapteni, Pacome Zouzoua, Ndathiri yule pale, Chado Kaboka, unamwona Duke Abuya, Aziza Andabwile, Kibwana Shomari, Lydia Aucho Doctor, wote unamwona Clatous Chota Chama, Dickson Job, Ibra Bacca, Ikanga Lombo, Maxi Mpia Nzengeli, Dennis Nkane, wote hawa, Mzize, Clement Mzize, wote wapo isipokuwa tu Prince Dube ndio mchezaji ambaye hapa hayupo. Kumbuka pia aliumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons kule Mbeya. Kwa hiyo hichi ndio kikosi kizima cha Young Africans kikipasha kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia kama unamuona Prince Dube huyo yule kule akiwa anafanya mazoezi peke yake kwa pembeni namuona kocha Melody Hamdi na wasaidizi wake Abdul Mwalimu pia yuko pale Prince Dube yule pale, huyu hapa anatoka, manake hatahusika kwenye mchezo pia wa kesho kwa sababu ana majeraha. Na kama nilivyomuuliza swali mwalimu asubuhi kwamba kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba wachezaji wangapi watamisa, akasema huyu Dube lakini pia Msonda ni mmoja kati ya wachezaji ambao watamisi kwenye mchezo wa kesho. Yes, kikosi hiki hapa kikosi cha Young Africans kikiendelea na mazoezi hapa. Yes, Chado Kaboka, yes, Ikanga Lombo, Chama yule kule, Clatous Chota Chama yule pale, kama unamuona vizuri. Yes. Na mambo vipi, mpenzi wa soka nchini Tanzania? Hawa ni Dodoma Jiji na huyu ni kocha wao mkuu Mecky Maxime akihakikisha kwamba mazoezi yanaenda vizuri kabisa. Wako hapa kwenye dimba la New Amaan Complex wakifanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans hapa visiwani Zanzibar. Wako hapa wafanya mazoezi ya mwisho ni saa moja, baadaye pia watakuja Young Africans nao watafanya saa moja, then kila kitu kitakuwa kishakamilika. Nipo ndani ya dimba la New Amaan Complex kama ambavyo unaona dimba hili zuri kabisa ambako pia ndo hapa hapa fainali ya shirikisho barani Afrika ilifanyika ambapo Simba alikubali Kutoa sare ya goli 1-1 na karuhusu kufungwa kwa magoli 3-1 kwenye aggregate, lakini stori kubwa ni kwamba Dodoma Jiji wako hapa wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Young Africans.